Wewe unaanza biashara mpya pale unapopata umepata frame, mambo ya vibali wakati unakarabati unajuaga, eh? Naamini unajuaga mambo ya TRA, leseni, of course unavijua. Sasa kitu ambacho wanasemaga sheria kutoijua sio kigezo cha kutoa kuadhibu. Hapo tunapigika wengi. At least wale ambao wanakuwa wameingia wamechukua frame kwenye majengo mapya. Okay, iko hivi, kuna watu kitu wengi ambao wanaanza biashara hususan kwa Kariakoo ndio wanavyonaga sana, wanakuwa havijui. Kuna hii swala unaanza marekebisho tu, unawaona serikali za mitaa, mara manispaa, mara si engineer si na nini, wanakuja kukomba vibali. Kama ikija kukuta, shukuru Mungu. Kama kimekukuta, umejifunza, waambie na wenzako. Sasa wewe unaanza biashara ndio unaisikia hii video, share na kwa mwingine. Unapoanza kuchukua frame, nataka kufanya marekebisho, ukarabati ili liwe duka kamili, kuna kitu kinaitwa kibali. Kama huvijui, uliza wakujulishe. Usipokiuliza, ndio nilivyotangulia kusema kwamba kutoka kujua sheria sio kigezo cha wewe sheria isikuadhibu, lakini walio wengi tumeadhibiwa kwenye hiyo kwa kuto kujua kabisa. Sasa na wao wanashikia hapo hapo, wana makusudi kabisa kabisa, wanakuja wao wanakuangalia, unafanya leta kibali si na nini. Sasa unakuta kama ni mgeni vinakuchanganya kabisa, huelewi inakuwaje tena kibali cha nini na hivi na hivi, mambo kibao. Sasa wewe uliojiandaa unajua tu, unajua mambo ya leseni, mambo ya TRA, hivi vingine vya marekebisho na nini, huvijui. Sasa wanakutandikia hapo hapo. Okay, share na kwa mwenzako ambaye anaanza na ambaye hajui, alijue hili aepuke na hiyo fine. Kitu kingine in case hajui hata wewe anayeanza au wewe mwenyewe hujui wapi utapata chimbo kwa bei rahisi, lakini kwa ofa nzuri. Anafanya biashara za saa, urembo na vitu vingine. Naomba tucheki, tumsaidie. Tuna vitu vizuri kwa bei nzuri kabisa, bei ambayo na yeye ataenda kuuza jumla. Fuadie na mwingine aweze kupata hii fursa, na mwingine na mwingine aweze kujua, bila kusahau waambie hako kwa utaratibu wanapokuwa wanafanya marekebisho. Walio wengi sana kama hawa wanaokuwa nje ndio hiyo inawakutaga, bora wale wanaofanyaga maduka ndani, lakini hiyo hamna atakayekwambia mtu yoyote kuhusu hiyo faini, lakini utakutana nao tukitakulamba.